Nampenda. Wakristo ndio waliomsulubisha Yesu. Hamna Muislamu pale, hakuna Muislamu. Hata mabinti nilio block zaidi ya 500 hakuna Muislamu pale. Sijaona mtu aliovaa ushungi. Wengi naona wamevaa watoto wa Kiislamu hawavaagi sana manguo mafupi mafupi ya majina majina, sijui ana Mary Mary, sijui Neema nani. Hakuna majina ya hivyo. Nilio block wote ni watoto wa Kikristo. Utasema sema, tunaomba useme alo, tunaomba useme eti wewe ndio mfalme wa dunia. Tunaomba useme wewe ndio mfalme wa dunia, tunaomba uthibitishe wewe ndio mfalme, ili aseme mimi ndiye mfalme, na ndipo mseme mmeona, mmesikia wenyewe amesema, mumpeleke akasulubiwe. Mumpeleke akasulubiwe, ndicho mnachokisubiria saizi, au bebe msalaba. Lakini bado narudi pale pale, shetani angejua Yesu ule msalaba ndio kukomboa dunia, basi pia asingefanya hizo vitimbwili zake hizo. Wakristo na tumejaa chuki. Oh, sijui ni nani yake kabisa akasema. Yuda ni nani alikuwa ya Yesu? Abeli ndo mtu wa kwanza kuuawa duniani. Duniani ndo mtu wa kwanza kuleta kifo. Tulitabiriwa mtakufa, hamtaishi, mtakufa. Lakini wa kwanza alikuwa nani? Abeli. Na Abeli aliuliwa na nani? Ati si nanili yake kabisa akasema. Yesu anaenda sana anapona kumbatio kwamba anamuonyesha anampenda, kumbe ndo siku ambayo shetani Yuda amempeleka kwa wengu amsulubisha. Mli.